Sikiliza niwaambie vijana wenzangu, ukiwahi ona mtu yeyote kaanza kukuamini ama mtu amesha kuamini, anaweza kukuambia kila kitu, amekupa. Yaani mtu amesha kuamini, in fact mtu amekuamini, kubali kuaminika na jitahidi sana kuwa mwaminifu kwenye huyo mtu, hasa kwa mambo mawili, kwenye fedha na kwenye mahusiano. Ukitupa hayo maaminifu, gharama kuirudisha tena itakugharimu sana. Jifunze kwenye maisha yako, mtu anapokuamini kuwa mwaminifu, na asipokuamini usiaminike basi. Kuwa mwangalifu, ni nani anakuamini na ni nani asiyekuamini. Mtu akikuamini anaweza akakupa maisha yake pia, na ukipoteza ile kuaminika ni gharama sana kurudisha, hasa kwenye haya mambo mawili nimeshakwambia, kwenye fedha ama kwenye mahusiano. Sana sana kwenye ndoa, jifunze sana kuaminika, ni kwa sababu yule mtu amekuamini. Kuna watu wengi sana angewaamini pale nje, lakini ameona tu wewe. So jifundishe sana ya kuwa mwaminifu, hasa kwa yule mtu amekuamini. Mimi sijaongelelea yule asiyekuamini, nimesema yule ameshakuamini. Jifunze kuwa mwaminifu kwa ajili yake, ni kwa sababu